Fupi ya utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa nyumba ya walimu shule ya msingi Kimwati. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Halmashauri ya Wilaya Longido ni miongoni mwa halmashauri saba za mkoa wa Arusha zinazotekeleza miradi ya maendeleo kupitia ufadhili wa Mfuko wa Maendeleo ya Jamii TASAF. Halmashauri ya Wilaya Longido ilipokea jumla ya shilingi milioni 92,410,105.36 kwa ajili ya utekelezaji wa nyumba ya walimu shule ya msingi Kimwati katika kijiji cha Kimwati. Utekelezaji wa mradi huu hivi sasa upo katika hatua ya umaliziaji ambayo ni uwekaji wa vigae. Katika utekelezaji wa mradi huu kiasi cha shilingi milioni 89,340,000 imeshatumika kwa ajili ya ununuzi wa vifaa vya ujenzi wa malipo ya fundi na malipo ya fundi.
Njoo. Hapa ni nini? Mbona umesubiri? Kulikoni?
Tunasubiri tiles za floor.
Ambazo hazipo.
Hazipo.
Kwa nini?
Zilitolewa kwa sababu makadirio tuliowapa wamepelewa box 15 na taarifa nimepewa jana.
Mnaleta lini? Leo tumekuja huku nimeona mmepeleka mahali rangi. Mngebeba mje mmalizie.
Ile ni kuki ni hapa.
Ijumaa mnanikabidhi. Ijumaa mnanikabidhi. Sawa injinia? Mkuu wa shule, walimu wote, watumishi wa umma, mratibu wa TASAF na timu yako yote. Ndugu zangu, viongozi wenzangu wa kijiji hichi cha Kimwati, na mimi nichukue fursa hii kuwashukuruni sana wananchi wa kijiji hichi mkiongozwa na aliyekuwa mwenyekiti, lakini mheshimiwa diwani, namna ambavyo mlipokea mradi huu ambao umekuja kwa TASAF, na kwa sababu hapa tumepata fedha za kaya kunusuru kaya maskini, lakini bado kuna fedha tumepata kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Tunaweza tukajionea hapa nyuma yangu, hii ni nyumba ya walimu. Mbele yangu kuna shule ya msingi ya Kimwati, lakini kuna nyumba hapa ya walimu inajengwa kwa fedha za TASAF zaidi ya milioni 92, lakini bado kuna wananchi hapa wamejitolea nguvu zao zaidi ya milioni 24. Ni namna ya pekee kumshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuleta fedha kunusuru kaya maskini, lakini na kuleta fedha za maendeleo. Tunajionea jengo hili zuri, nyumba ya walimu ambao walimu watakaa zaidi ya wawili, kwa maana ya 2 in 1. Upande mmoja kuna vyumba viwili, lakini upande mwingine kuna vyumba viwili. Leo mwalimu anayekuja kuajiriwa kwa mara ya kwanza hana familia, hana mizigo, na uhakika upande mmoja wanaweza kukaa walimu hata wawili. Sasa tizama jengo hili lilivyo zuri, fedha nyingi. Hapa tuko jirani na mpaka wa Kenya, karibu kilomita 1.5 tu unaingia Kenya, eneo hili la Kimwati. Lakini fedha, Mheshimiwa Rais hapa unamuona nyuma yetu jengo hili, ameleta maendeleo kwa wananchi. Ameamua kujenga nyumba nzuri, walimu wakae vizuri ili wawafundishe watoto wetu hapa. Na bado pia wananchi wamepokea mradi vizuri sana kama unavyoona hapa, wakiongozwa na Mheshimiwa diwani mwenyeji wa kata hii ya Engaranaibo. Hakika tuna kila sababu ya kuwashukuru wananchi, wamepokea mradi vizuri, wameusimamia, walileta mawe, walileta mchanga, walichimba msingi. Fundi alipokuja alianza kazi na fedha kwa sababu zilikuwepo. Sasa tunajionea jengo hili karibu limekamilika, liko zaidi ya asilimia 98. Kuna vitu vya kumalizia vichache, kuunganisha umeme, kuunganisha maji. Walimu waanze kukaa hapa, kwa sababu mwakani mwezi wa kwanza tunapokwenda tarehe 6 shule zinafunguliwa. Nina uhakika kwamba walimu watakuja kukaa kwenye hili jengo, jengo la kisasa zuri lisilokuwa na shaka, washindwe wenyewe kuwafundisha watoto wetu vizuri. Jengo hili katika majengo yote yaliyoko hapa, hili ndio jengo bora kuliko jengo lingine. Huyu ndio Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namna anavyoleta maendeleo kwa wananchi. Tuna kila sababu ya kumpongeza na kumshukuru Mwenyezi Mungu kutupatia rais anayeleta maono, anatafsiri maono, kaleta fedha, tunaziona, watu wanaziona, kila mtu anaiona. Rai yangu wananchi wangu, ili kuendana na kasi ya Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tarehe 27 Mwezi huu wa 11 2024 tunakwenda kupiga kura kuwachagua viongozi, mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji na wajumbe wake. Ni wakati mwafaka wote tuliojiandikisha tuje tupige kura, tupate viongozi bora, viongozi mahiri, waje wasimamie maendeleo na rasilimali hizi ambazo Mheshimiwa Rais amezileta. Tutakuwa tumemuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali yake, na mmeona maendeleo mazuri kama mnavyoona hapa. Umeme upo hapa pembeni yangu, manake nyumba hii inaendana na umeme, maji yapo, barabara inapitika, tuko hapa. Hakika Mheshimiwa Diwani pamoja na Mheshimiwa mbunge wetu ambaye pia ni mzaliwa wa kata hii ya Engaranaibo, Mheshimiwa Dr. Kiruswa, yeye pamoja na Mheshimiwa Diwani na kamati ya maendeleo ya kata, tunaendelea kuwapongeza na kuwashukuru. Mnapoletewa miradi mnaisimamia vizuri na matokeo yanaonekana. Mungu Kimwati oye! Rais Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Wanafunzi wa Kimwati oye! Masomo oye! Haya, mimi naitwa Kalli, mkuu wa wilaya ya Longido. Nimefika hapa nije niwasalimie wanangu. Naipenda shule ya Kimwati, nawapenda na nyinyi, ni watoto wema, watoto watulivu. Shule yenu ni nzuri sana, lina uoto wa asili mzuri, angalia inavong'ara mpaka inafurahisha. Na nyinyi hakikisheni mnasoma kwa bidii. Wazazi wenu tumekubaliana msome kwa bidii. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amefuta ada, ada ni bure. Yaani mnasoma darasa la kwanza mpaka la saba mpaka kidato cha sita. Kazi yenu wazazi wao wananunua uniform na madaftari tu, alafu nyinyi mnakuja kusoma. Rais analipia gharama za masomo, gharama za vitabu, analipa mishahara ya walimu. Kwa hiyo nyie kazi yenu ni kusoma, na wazazi wawaache msome, mje kuwa viongozi bora wazuri, na walimu hapa wana moyo sana. Kwa hiyo na mimi nitakuwa hapa nakuja mara kwa mara, na sasa nitakuwa mlezi wa shule yenu.